Kwa jina naitwa Muna Zahor Jabadari, natokea ofisi ya Mheshimiwa mbunge Fabian Fadhili Ngajilo ambaye ni mbunge wa Iringa mjini. Mimi ndio mratibu wa rede katika mkoa wa Iringa. Tumeanzisha michezo, michezo ni afya, michezo ni ajira. Tulikuwa mimi niko ni mratibu wa timu ya rede. Katika kutangaza nilipata timu 17. Katika michezo hii nimekutana na changamoto. Changamoto sio kubwa, changamoto za kuwa timu bado hazijajua sheria za timu. Timu ya rede tumezoea, tulifikiri kama ni timu ya watoto ya kucheza mitaani, lakini timu ya rede ni timu kama timu zingine. Tuangalie wenzetu, kuna netball, kuna football, na sisi pia katika ofisi ya Mheshimiwa mbunge tunapenda kuinua mchezo wa rede uwe kama michezo mingine na uwe mchezo kama ajira. Tusichukulie michezo ni uhuni. Zamani mama zetu walikuwa wanafikiri michezo, ukiomba ruhusa kwenda kucheza mzazi anachukulia kama ni uhuni. Hapana, michezo sio uhuni wala mavazi sio uhuni. Michezo ni ajira kama michezo mingine na michezo ni afya. Na washauri mama zangu, wadogo zangu, dada zangu, karibuni mje mjiunge kwenye michezo hii. Mheshimiwa mbunge anapenda kuona tunajitokeza kwa wingi kuja kurudi kwenye michezo. Mheshimiwa mbunge anatamani arudishe michezo yote, arudishe football, arudishe rede, arudishe kibole, arudishe mdako. Kwa hiyo michezo yote ile ya asili, tuna bao, tuna drafti, michezo yote ya asili tunayo hapa. Kwa hiyo ndugu wananchi wa mkoa wa Iringa, tunawakaribisha sana mje mtuonyeshe vipaji vyenu, na mkoa wa Iringa tujaribu kuinua vipaji, kwa sababu mkoa wa Iringa hauna timu. Tunataka tuibue timu ya football, tunataka tuibue timu ya netball na tunataka tuibue timu ya rede, ya bao na ya draft. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Lucas Yusufu Mkanela, ni kiongozi wa timu ya rede wilaya Iringa mjini, pia ni refarii wa rede wa mpira wa rede kwa upande wa kinadada, ambao mpira huu unahusisha kinadada, ambao dada zetu na mama zetu kwa ujumla wanacheza mpira huu kwa pamoja. Mpira huu ni mpira wa kisasa tofauti na rede ya zamani. Ni rede ambao wanacheza wenzetu jirani, watu wa Zanzibar wanacheza sana rede katika fukwe za bahari. Sisi ndugu yetu Fadhili Ngajilo, mbunge wa Iringa mjini, alitupeleka kwenye mafunzo kwa lengo la kuja kuamsha mpira huu katika wilaya yetu ya Iringa mjini na kukuza.
Uwanjani sio njia, uwanjani sio sehemu ya kujificha. Kwa hiyo naomba upishe uwanjani, hakikisha haupiti katikati ya uwanja.
Ametoa mafunzo, tuko wanne ambao tumepata mafunzo ya rede kwa upande wa kina dada. Pia tuna marefari ambao ni wawili, nipo mimi na mwenzangu ambaye tuna mafunzo tukiyapata Zanzibar. Rede kwenye bonanza hili la Fadhili Ngajilo 2025 tulianza na hatua ya mtoano, tukaja na hatua ya makundi ambapo tulipata timu zilikuwa 16, zikatoka timu nane, zikabaki nane, tukaja tukapata timu nne ambao sasa tunaenda kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali ambayo sasa leo tutaanza na fainali ya kwanza, nusu fainali ya kwanza ambayo wataanza kata ya Mtwivila pamoja na kata ya Mivinjeni ambayo itachezwa kwa seti moja, atakayefungwa ndo ametoka.
Basi ngoja tazame basi Kanda DJ, kanda tazama.
Fainali itachezwa kwa seti mbili ambayo itakuwa ni kesho. Baada ya mpira huu utapata nusu fainali ya pili ambao watakuwa ni Nduli pamoja na Mlandege. Niwakaribishe sana kina mama, kina dada. Mpira huu ni mazoezi kwa kina mama na kwa kina dada.
Alright, ni leo taratibu ya sio muziki naambiwa kwamba mbili wakishindwa weke moja, kama unawia kuweka moja weke moja, mwingine taratibu inakuwa mbili.
Karibuni sana kwenye bonanza letu na karibuni kushuhudia fainali ya kesho ambapo tutapata timu leo mbili za fainali kwa ajili ya kesho. Karibuni sana dada zangu, karibuni sana mama zangu kwenye Ngajilo Bonanza 2025. Changamoto za kwanza ni watu kutokuelewa mpira wa rede wa kisasa unachezaje. Watu wengi wanajua rede ya kuzinga wakiwa watu watatu au rede ya vijiti. Saa hizi kuna rede ya timu ambayo timu moja ya rede inatakiwa na wachezaji 10 ambao wachezaji 10 wanakuwa upande wa timu ya Mtwivila, wachezaji 10 wanakuwa upande wa timu ya Mivinjeni. Wanababuana kwa system ya ndani kama tunavyocheza mpira wa miguu, lakini mpira huu ni wa mikono. Unambabua mwenzio wa timu pinzani anatoka, unambabua anatoka. Changamoto kubwa iliyotusumbua ni watu kutokuelewa, lakini mpaka tunafikia hapa tumewaelewesha na wametuelewa. Timu zetu hizi nne zina uelewa mkubwa na watakuwa mawakala wazuri kuwaelekeza wenzao na kuwafundisha. Malengo yetu ni makubwa sana. Lengo la kwanza ni kupata timu ya wilaya. Baada ya bonanza hili tutawaomba viongozi wetu wa wilaya na mkoa waweze kuanzisha timu kwenye wilaya zao.
Waweze viongozi wetu wa mkoa wawaambie viongozi wao wa wilaya tuanze kwenda kuwafundisha kina dada na tuweze kuukuza. Lengo letu tupate timu ya kwanza ambayo itakuwa ina mafunzo mazuri. Baada ya hapo tutaenda kutoka kwenye wilaya zote, kwenye wilaya yetu, mkoa wetu wa Iringa mjini. Baada ya hapo tutatoka, tutakwenda kuendelea na mikoa mingine kwa sababu ndio umeanza. Mheshimiwa Fadhili Ngajilo ni mtu wa michezo ambaye amesafiri sana. Alienda Zanzibar akakuta huu mchezo, akaona unafaa kwa wadada wa Iringa mjini, ameanza nao na sisi alitupa mafunzo ili tuendeleze, sio hatujaishia hapa, tunaendelea na tutaendeleza, na tunataka mpira huu utoke tupate mpaka timu ya taifa kama wanavyofanya wenzetu kwenye football, kwenye netball na mipira na michezo mingine. Mpango wa kwanza leo, kesho tunamaliza bonanza letu. Baada ya kumaliza bonanza letu, tutapata timu moja ya wilaya. Timu hii ya wilaya tutatembea nayo kwenye shule za sekondari. Mwaka juzi tulichezesha, kuna timu zilishiriki, walishiriki Mwembetogwa sekondari, walishiriki Iringa Girls, walishiriki na Lugalo na chuo cha Ruko ambao hao wapo. Hao pia tutatoka nao kwa ajili ya kwenda kuwafundisha shule zote za sekondari katika wilaya ya Iringa mjini, ili tunavyoitisha bonanza tuwe na timu nyingi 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 na mpira wetu uweze kukua. Tunaanza kwanza na elimu, ambapo tutakuwa tunatoa elimu kupitia timu yetu ya wilaya ambayo tutaipata kwenye bonanza hili. Wadau wa michezo, ningeomba watu sapoti, watuunge mkono, watuonyeshe, kwa sababu mpira huu hautengi watu. Wadada wanalalamika tunawatenga. Netball imekufa kwenye wilaya ya Iringa mjini, wakina dada hawakutani kucheza michezo yao, ila tumeanzisha rede ili wakutane kata fulani kata fulani kwa ajili ya kujadili mambo yao. Na mheshimiwa ameleta mchezo huu, anataka kina dada na wewe waonekane kwenye listi ya michezo kwa wilaya ya Iringa mjini. Ndio tumeanza, kina dada tunawaomba wajitokeze kwa wingi. Mpira huu haubagui umri, mpira huu hauna umri, anacheza dada yoyote ambaye anakuwa ana uwezo wa kushuti, basi ndio mpira wetu ulivyo. Hauna mafunzo mengine yoyote zaidi ya kujua tu sheria za hapa na pale. Kwa hiyo niwakaribishe kina dada wote waweze kukaribia kwenye bonanza letu na waweze kukaribia kuona mpira wetu wa rede unachezaje.
Ni kapteni wa timu ya Nduli. Tulianza toka mchezo umeanza mpaka kufika robo fainali na sasa hivi tumeingia nusu fainali. Tupo kupambana kwa ajili ya kupambania hili kombe ambayo ni leo tunaingia kwenye nusu fainali. Tumejipanga vizuri kama mnavyoona, na wengine wamejipanga nao kuingia kwenye kinyang'anyiro cha hili kombe. Hata na sisi pia tumejipanga sana, sababu mpaka hata kufika hapa ni juhudi zetu na jitihada tulizozionyesha. Na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu ameona kwamba hata rede nayo ni mchezo kama michezo mingine. Tunatamani kufika mbali zaidi, tusiishie hapa, yaani tunatamani asiishie hapa, huu mchezo uwe endelevu, kwa sababu yashakuwepo mashindano kama haya, lakini hawakuyakazia sana, yaliishia tu hewani, ila tunamuomba kwa hii awamu ambayo ameichukua Mheshimiwa mbunge atufikishe mbali, yani hizi fainali ziendelee mbele, twende na mikoa mingine pia, tusiishie Iringa tu. Matarajio yetu na sisi tunatamani rede itambulike kama inavyotambulika mpira wa miguu. Tunatamani na sisi tufike huko, tusiishie tu hapa, tutoke hata nje ya nchi, tukatoka tukaenda tukacheza, maana ni mchezo ambao si mgumu sana, la sio mrahisi sana, yani uko katikati. Ukiangalia kwa hivi nje unasema kwani kama kamchezo fulani kakurukaruka tu humo ndani, lakini una ugumu wake na pia. Tunatamani na sisi kufika, tufike mbali na sisi tutambulike, yani mchezo utambulike.